Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika novena hii siku ya 8 ya novena ya Noeli, Noeli ya matumaini. Na leo tutamtafakari Kristo Emmanuel, Mungu pamoja nasi. O Emmanuel, wewe ni mfalme, hakimu na mwokozi wetu, yule ambaye wote wanamngojea. Njoo utuokoe Bwana Mungu wetu. Emmanuel inamaanisha Mungu pamoja nasi. Hili ni jina tukufu linalodhihirika na linalofumbua fumbo la utukufu wa Mungu kati yetu. Kristo ndiye anakuja kudhihirisha jina hili, yani anakuja kukaa kwetu. Fumbo la umwilisho, yani Kristo anakuja anachukua mwili wa binadamu na kukaa kati yetu. Maneno haya yanadhihirika kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya ambaye anasema msichana atachukua mimba na atazaa mwana ambaye mtoto huyo atakuwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na pia katika antifona hii tunamuita Mungu Bwana ambaye anakuja kukaa kati yetu, mfalme na mwamuzi wetu. Haya maneno pia tunayaona katika kitabu cha Nabii Isaya, yanadhihirika kwa Kristo ambaye anakuja kuitimiliza sheria ya Bwana. Pia tamanio la wanaomngojea, mioyo yetu inamtamani Kristo, mioyo yetu inamtamani Mungu, mioyo yetu imejawa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ujio wa Kristo, ujio wa Mungu kati yetu unakuja kushibisha roho zetu, unakuja kutuburudisha nafsi zetu na kuona kweli tupo na Mungu na Mungu yupo ndani yetu. Basi tunapomngojea ujio huu wa Kristo, tumwombe mambo haya muhimu. Kwanza, kuongoka ili tuweze kujiandaa vyema na kumpokea yeye ambaye anakuja kukaa kati yetu, yaani Kristo Emmanuel. Pili, atujalie tumaini, tumaini ambalo linaweza kumtambua yeye ambaye ni Mungu kati yetu, kutambua wale wanaomuhitaji Mungu, kutambua uwepo pia wa Mungu kati ya wenye uhitaji, wenye changamoto na wenye shida. Basi tusali kumalizia sala ya novena hii siku ya leo. Ee Mwenyezi Mungu ambaye siku ya kuzaliwa mwanao wako imekaribia, tunaomba utujalie matumaini na nguvu ya kumpokea, tuweze kuutambua uwepo wake kati yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.